Sana. Unajua mimi nakaa kijana. Mimi ni mtu ya zamani sana. Zamani 2013 mimi nilikuwa mwalimu, shule iko hapa inaitwa Mushifao Secondary School. Nikafunza nikafunza mpaka nikastaafu. Vile nilistaafu sasa ndio nikakuja kuomba kiti ya kuwa senator wa hapa. Kwa hivyo watu wa hapa wamenilea na watu wa hapa wamekaa na sisi. Na kwa sababu mimi najua iko maneno mingi ambayo iko mbele yetu, tunataka tuchukue muda mfupi sana ili na nyinyi mpate nafasi. Watu hawa wa Njabini hapa wamegojea kusikiza nyinyi. Ithe mutietereire guthikiriria atongoria aitu? Ni mwetereire guthikiriria mutongoria witũ Rigathi wa Gachagua? Ni mwetereire guthikiriria mutongoria witũ Dr. Fred Matiang'i? Ni mwetereire guthikiriria mundu witagwo JB Muturi na atongoria aitũ arĩa marĩ haha matongoretio nĩ Wanjikũ wa Muhia? Uguo wengine wote leo mtakubalisha leo ikuwe ni siku ya viongozi wetu. Wengine tuwapatie nafasi si ya kusema tu jina na kukaa chini, especially wale ambao wako kwa viti. Kwa hivyo kwa heshima kubwa nataka wale ambao wanaomba kiti ya MCA waje hapa waonekane. Mimi nitawataja majina kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Wale ambao watakuwa wamefika hao ndio tutatambua. Haya. Kwa sababu mimi wenye ninajua nitakuja ninawataja na mtu anaenda pale na anakaa chini. Na nataka muweke laini sawa sawa ndio mpaka kiongozi akuwe anaona. Ndio kiongozi akuwe anaona. Hapana, kuja songa huku, songa huku, songa tu huku. Songa huku. Tutaanzia na huyu. Huyu anaitwa Jembe Mpya. Anaomba kiti ya MCA huko Murungaru, anaomba na chama cha DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Njoroge Mwangi, anaomba kiti ya MCA huko Gathara na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Munyiri wa Ndaragwa, anaomba kiti ya MCA Ndaragwa na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Kanyi, anaomba kiti ya MCA Sharagita Ward na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim, anatoka huko Engineer, anaomba kiti ya MCA na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Kakumo Karanja, anaomba kiti ya MCA Murungaru na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Peter Njoroge, anaomba kiti ya MCA huko Magumu na chama ya DCP. Huyu anaitwa Stephen Mwaura, anaomba kiti huko Gathara na chama ya DCP. Makofi. Huyu anaitwa Joseph, anaomba kiti ya MCA hapa na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim Weru, anaomba kiti ya MCA North Kinangop na ya Nyakio, sorry, na chama ya DCP. Huyu anaitwa Martin, mnajua yeye. Anatoka hapa Njabini, anaomba kiti ya MCA na chama yetu ya DCP. Asante sana. Justus Kimani anaomba kiti ya MCA huko Magumu na chama yetu ya DCP. Asante sana. MCA huko Magumu na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Martin anaomba kiti ya MCA huko Kiamaina na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Patrick Adhuya anaomba kiti ya MCA huko Wanjohi na chama ya DCP. Huyu anaitwa Njoroge Mwangi anaomba kiti ya MCA huko Karau Ward na chama Njoroge Waweru, sorry, na chama ya DCP anaomba kiti Karau Ward. Huyu anaitwa Njoki anaomba kiti ya MCA huko Kipipiri na chama ya DCP. Huyu anaitwa Martha anaomba kiti ya MCA hapa na chama ya DCP. Huyu anaitwa Wanja wa Emuria anaomba kiti ya MCA huko Nyakio na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kagwera anaomba kiti ya MCA hapa na chama ya DCP. Huyu anaitwa White House anaomba kiti ya MCA huko Weru Ward na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kimamera anaomba kiti ya senator na chama ya PLP. Asante sana. Huyu anaitwa Bwana Nguku anaomba kiti ya MCA huko Gathara na chama ya DCP. Huyu anaitwa Wagesha anaomba kiti ya MCA hapa Njabini na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kihara anaomba kiti ya MCA hapa Njabini na chama ya DCP. Huyu anaitwa Nyakiago anaomba kiti ya MCA hapa Njabini na chama ya Jubilee. Makofi kwake na kiongozi yake hapa hapa. Asante sana. So mambo yote. Na huyu anaitwa Jana Gituku ametuma shilingi 3,000 na anasimama kiti ya Malewa Ward.
Your Excellency Dr. Fred Matiang'i na mtu anaitwa JB Muturi, mtatusamehe. Hapa unajua mimi ni deputy captain ya Rigathi Gachagua. Sasa mambo ya DCP nimehubiri kila siku kabla mkuje. Sasa aspirant yote wako DCP, so mtuku, na mimi siku ile nitakuja kwenu mseme watu ni wa DCP, nitakubali tu, na nyinyi mkubali hapa kwangu watu wako wa DCP na mambo yote itakuwa sawa sawa. Tumesikia wengi hapa wamesema DCP, mmoja tu ndiye na nitajua vile nitaingiza hata yeye. Kwa sababu najua DCP na Jubilee. Unajua DCP na Jubilee vile ulisema wewe Mheshimiwa Fred Matiang'i ni watu wako tu kwa nyumba moja. Ni vile sasa wacha sisi tuingie kwa hii ya kwanza na wale wengine waingie kwa hiyo ingine ya pili, lakini wote tukue timu moja. Sasa hapa Nyandarua mimi nimekuwa nikihubiri tangia last year, wote wameokoka. So wacha wana. Wacha utaona tu hata wengine wakikuja watasema hivyo hivyo na mambo yote itakuwa sawa sawa. So acha nione wana wanaomba kiti ya ubunge. Kama kunao mara ya kwanza wakuja hapa. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Tumekubaliana Your Excellency, mkipata nafasi hawa viongozi wasalimie wananchi pale, kwa sababu pale kwa mkutano wako na watu wameleta hapo na wanataka hata nao kusalimiana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kariuki Maguna. Mheshimiwa Kariuki Maguna alikuwa majority leader wa bunge ya Nyandarua. Amekuwa MC wa Murungaru term tatu. Sasa anaomba kuwa mbunge wa Kinangop na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Kenneth Njuguna Njohi. Anaomba kiti ya mbunge wa hapa na chama ya DCP. Na yeye ni mtu ya Catholic, amebatizwa na amesema maneno yote iko sawa sawa. Na kuanzia leo Dr. Fred Matiang'i umepata rafiki mpya. Huyu mtu amesema atakuwa rafiki yako kwa sababu hata kwa mwili mnatoshana. Kwa kila kitu mambo iko sawa sawa. Ile kitu amesema tu mkubalisha baki kwa DCP, lakini mkuwe marafiki na mambo itakuwa sawa sawa. Huyu anaitwa Kagwe, anaomba kiti ya mbunge huko Kipipiri na chama ya Jubilee. Amesema hivyo. Huyu anaitwa Mutema Kamau, anaomba kiti ya mbunge hapa Kinangop. Asante sana. Huyu anaitwa Benson Waithaka, anaomba kiti ya mbunge hapa Kinangop na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Njuguna Jeshi Soba, anatoka huko Murungaru, anaomba kiti ya ubunge hapa Kinangop na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kawashu. Huyu ni kijana anatoka huko engineer na ni kijana mzuri sana, anaomba kiti ya ubunge hapa Kinangop kwa chama chetu. Asante sana bwana Kawashu, chama chetu ya DCP. Haya, huyu anaitwa Ireri Nyaga, anaomba kiti ya ubunge huko na sana. Wacha nione watu wanaomba kiti ya woman rep. Mara ya kwanza. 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 Nataka wote wakifika hapa ndio tuwatambue. Na mambo itakuwa sawa sawa. Mambo itakuwa sawa sawa. Hii watu yote mimi najua hawa. Mtanikubalisha tu niwaseme majina na tuende sawa sawa. Tuanzie na wa hapa nyumbani. Huyu msichana anatoka hapa Jambini. Anatoka mahali inaitwa Sasumwa. Huyu anaitwa Wanjiku Muho. Anaomba kiti ya woman rep hapa Nyandarua na chama yetu ya DCP. Na siku ile nyingine alikuwa namba 2, alikuwa kwa chama ya Jubilee Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Sasa ameingia kwa bedroom hii ya kwanza vile tumekubaliana, ako kwa chama yetu ya DCP na maneno iko sawa sawa. Asante sana. Huyu anaitwa Angel Mbuthia, anatoka huko Kiambu, anaomba kiti ya woman rep Kiambu na chama ya Jubilee, na yeye ndiye kiongozi wa vijana kwa chama ya Jubilee na ni rafiki yangu sana. Karibu sana, thank you very much. Huyu anaitwa Mumbi Macharia, anatoka huko Nakuru, anaomba kiti ya woman rep na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Moraa, anatoka huko Nairobi, na yeye anaomba kiti ya woman rep huko Nairobi kwa chama yetu ya DCP. Mpigeni makofi. Wacha nione mtu anaomba sasa kiti ya senators. Wacha watu maseneta wakuje, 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 maseneta wakuje. Lakini huyu anaitwa Kimamera, tumesha announce yeye anaomba kiti ya senator. Huyo tumeshasema anaomba kiti ya senator. Huyu anaitwa PK, anaomba kiti ya, na huyu unajua huyu mtu amepata shida kubwa sana. Kwa sababu kila siku maseneta wakiitwa akiwa Nyandarua anatokea. Na watu wa Nyandarua wapendi mtu anapinga mimi. Sasa kabla aeleze yeye anasimama Laikipia tayari watu wameshakasirika. So wewe unasemeaga huko mbali, wewe unaomba kiti ya huko ya senator huko Laikipia kwa chama yetu ya DCP. Hii hapana mtu mbaya, ni mtu mzuri sana. Huyu anaitwa Dr. Peter Mbae. Yeye anaongoza kwa chama yetu, kwa NEC ya chama yetu ya DCP. Anaomba kiti ya senator huko Nakuru. Asante sana Dr. Peter Mbae.
Huyu anaitwa Kabando wa Kabando, kuja Kabando wa Kabando. Huyu anaitwa Kabando wa Kabando. Mnajua Kabando wa Kabando? Mumewahi kuona? Kabando wa Kabando anatoka huko Nyeri. Kuja salimiana, hata ni mimi naona watu ya hapa hawajawahi kuona wewe.
Muriega muriega rĩngĩ Father na atongoria matongoretwo nĩ gĩtungati Rigathĩ Gachagua na Matiang'i na JB Muturi. Niĩ no mũgambo ũmwe tu kuga nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua gũtwĩra tũkũrehe gũkũ, because the last time I was here ndokĩte gũcerera mũkami wa Kĩmathĩ, na nĩ kahinda karaihu mũno, arĩ mũrata wakwa mũno na nĩandĩkĩte ũhoro ũcio nginya ibuku-inĩ rĩake. O mũgambo ũmwe tu, tondũ nĩ twakĩhoerwo na nĩ twahoya na nĩ tũkũhoyanĩra andũ aitũ tũkorwo twĩna ũrũmwe na ngwatanĩro na wendani na tũnyitane tũrũmie ujasiri witũ twĩ gũkũ Njabini nginya bũrũri wothe, nĩ tondũ tũrĩ hatĩka-inĩ nene mũno na nĩ tũĩ irĩaga na mbugi ona kũrĩ kĩ, na gaka nĩ kahinda ga gwĩcokanĩrĩria. Na nĩ njĩtĩkĩrio njuge thũ ya bũrũri nĩ mũndũ ũrĩa ũraganaga, na maathani nĩ maugĩte ndũkanoragane. Nĩguo thũ ya bũrũri nĩ mũndũ ũrĩa ũiyaga, na nĩ kwĩrĩtwo ndũkanai. Na nginya ũngĩthiĩ Proverb 12:22 yugaga ndĩmĩ iria ihenanagia zimelaaniwa na Mungu. Mũndũ wa mahe nĩkĩo tumĩte kũrĩa Nyĩrĩ kwa Rigathĩ Gachagua na kwa JB na kwa Matiang'i, na mũno tũrurumĩtie kuma kũrĩa Munyoro tũrauga one term.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Kabando. Unajua mimi ndio unajua wewe unataka kuja Senate. Sasa mimi ndio nitakuwa nakumalizia ile umesema nusu. Ya bũrũri ni ũrĩa wĩiyaga. Ya bũrũri ni ũrĩa ũraganaga. Ya bũrũri ni William Ruto. Ni wewe niĩ nĩgũkũrĩkĩria. Hau no ũtige. Wewe utigarĩte hanini. Na unajua Father, wakati ulikuwa unahubiri iko jina moja ulisema ati tusiposhikana iko adui ulisema atatuumiza. Sasa nilijaribu kushika hiyo jina, mimi sikushika. Mimi nauliza Wanjiku wa Muya. Father amesema hii mtu amesemekana atatuumiza ni nani? Wanjiku akaniambia ati wewe ulisema Kasongo. Mimi sijui, Wanjiku ndiye alisema ati wewe ulisema Kasongo. Yeye ndiye aliniambia hivyo. Na juzi tena tulienda Murang'a, Dr. Fred. Tulienda Murang'a, unakumbuka? Tukajua kitu hatukuwa tunajua. Sisi tumesoma Biblia tangia tukiwa watoto. Iko kitu tulijua na hatukuwa tumesikia juzi. Tulienda huko kwa Senator Nyutu. Tumesoma Biblia tangia zamani. Mimi nimesoma Biblia tangia nikiwa mtoto. Mpaka sasa ndio mtu mkubwa ndio nimejua ati mene mene tekeri. Ukiambiwa utaule kwa Kiingereza ni kusema one time. Ati mene mene tekeri ni kusema one time. Hiyo kitu mimi nimejua juzi. Wetu MC wa area Mheshimiwa Kashomba aje na yeye afikishe salamu zake.
Thank you, Honorable Senator. Father Dennis, Father wa Parokia ino ito, Gĩtungati Reverend Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, JB Muturi, waheshimiwa wale wamefika, naona tuko wengi, Wanjiku Muhia na wengine, waheshimiwa wenzangu wote na andũ a Njabini, mũrega mũrega rĩngĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe.
Nyũmba itũ ya Gĩkũyũ mũmariri kia bunge 2027 tũrĩa tũkũnia tũu tũthiĩte na Ngai witũ atũrathime. Asanteni sana, Ngai amũrathime. Thank you so much.
Asante sana, thank you very much mheshimiwa hapa Dr. Fred Matiang'i. Huyu mtu ameongea Kikuyu lakini amesema ile kitu unaweza sikia, si wewe ni kazi yetu. Amesema nyinyi mshikane, nyinyi wote mshikane, mtupatie mtu mmoja, na tumekubaliana. Amesema sisi kama watu ya region hii tumekubaliana na tumekubaliana. Kiongozi wetu Rigathi Gachagua, wewe enda sikizana na wao wazee wengine. Wewe tumekutuma kama presidential candidate yetu kutoka hapa. Enda kaa chini na akina Fred Matiang'i, enda kaa chini na akina JB Muturi, enda kaa chini na akina Kalonzo Musyoka. Tafuta marafiki, tafuta marafiki. Wakisikizana ni wewe, tunapiga kura. Wakisikizana ni Matiang'i, tunapiga kura. Wakisikizana ni Kalonzo, tunapiga kura. Msiposikizana, mnaweza kuniwachia. Mimi mnajua siwezi kushindwa na Kasongo. Hakuna shida. Si bado mimi ni mtu yenu tu, hakuna shida. Si mimi ni mtu yenu, hakuna shida. Msipoelewana hii kitu hata mkiniwachia mimi mnajua tu ni kunyoa nywele na kuweka ndevu sawa sawa na kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha nione MCA wetu ambao wamekuja hapa, MCA wetu wote. Mara ya kwanza kama kunao, mara ya pili kama kunao, wakuja hapa. Mnaona tuko wengi sana. Mtanikubalisha tukubali majority leader wetu na minority leader wetu na speaker aseme kwa niaba yetu sisi sote. Mnikubalisha tu niwataje majina. Nataka waje hapa wote. Si tunaweza kukubaliana, mkubali niwataje majina majority leader na minority leader aseme kwa niaba yetu sisi wote. Kwa sababu mimi ninajua hawa MCAs wetu wote. Huyo anaitwa Peter Gathungu Kamau, MCA wa Tambiri kutoka Leshau Pondo Ward, anaomba kiti ya ubunge huko mahali kunaitwa Ndaragwa na chama yetu ya DCP. Huyo anaitwa Mbae. Mbae ni MCA wa kutoka huko Githioro, huko Kipipiri. Anaomba kiti ya MCA Githioro tena kwa sababu yeye ni MCA kwa chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyo anaitwa Kamwana, ni MCA wa Gathara. Amechaguliwa na independent, sasa ameingia kwa chama ya DCP, ameamua hata yeye hataki kuwa kwa baridi peke yake kama independent. Na karibu sana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Zakari Njeru Mwangi. Zakari Njeru Mwangi amechaguliwa Tambili, MCA wa neighbor hapa Nyakio, mahali mmepitia mkikuja hapa. Anaomba kiti huko tena ili awe huko mara tatu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kago, ni MCA wa kutoka huko Mwiki, tumefika mpaka Nairobi, na ni wa chama yetu ya DCP, na asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim Maina. Ibrahim Maina anatoka huko Murungaru, amechaguliwa MCA huko Murungaru. Zamani alikuwa kwa chama ya Jubilee vile Dr. Fred ulisema, hasa ameingia kwa chama yetu ya DCP, lakini vile umesema hiyo maneno yote umekubaliana iko sawa sawa. Hata mimi nimefurahi tu kama vile wewe umefurahi. Huyu anaitwa Thuo Kuria, ni MCA wa kutoka huko Gathanji, anaomba kiti ya MCA huko Gathanji kwa tamu nyingine. Huyu ni MCA wangu wa nyumbani, Mheshimiwa Engineer Rimui Kaiyani, amekuwa MCA huko tamu mbili. Sasa juzi aliniambia anataka kuwa mbunge na nafikiria hiyo ndio msimamo, kuwa anataka kuwa mbunge wa hapa Kinangop, na ni MCA wangu wa nyumbani, ana very good friend of mine, Engineer Rimui Kaiyani. Thank you very much. Huyu anaitwa wa Mariamu Karanja, anatoka hapa Nakuru hapa Kinungi hapa Naivasha East, wodi yake inaitwa Naivasha East. Sasa ameniambia 2027 anataka kuja huko bunge kwa sababu ameona vile sisi kama maseneta tunakaa, anataka kukaa kama sisi. Na karibu sana and I wish you all the best. Sasa kwa niaba yetu Mheshimiwa Wagichuki aseme moja, aseme moja very quickly, 1 minute tumalize.
Asante. Your Excellency, our leader, Rigathi Gachagua, Your Excellency Fred Matiang'i, Mheshimiwa JB Muturi, viongozi wetu wote ambao wametutembelea leo, Wakristo wenzangu, Bwana yu mwema na kila wakati. Ninaitwa Mwangi Gichuki, kwetu ni hapa engineer, nimechaguliwa na watu wa engineer kama MCA wao, na katika bunge la Nyandarua mimi ndiye minority leader. Nimechaguliwa na chama cha Jubilee Na tunashukuru Mungu. Your Excellency, naomba ninukuu maneno iliyosemwa na hayati Mzee Michuki. Wakati hii jamii yetu ya Wakikuyu ilikuwa na shida na tulikuwa tumekaribia uchaguzi pia, na kulikuwa na mvutano wa viongozi, Mzee Michuki akasimama akasema, kama kuna mtu anataka kuongea na nchi na anataka kuongea na jamii yetu ya Wakikuyu, ataongea na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi leo na sisi tunataka kusema, kama kuna mtu anataka kuongea na sisi kama jamii ya Wakikuyu, ataongea na Rigathi Gachagua. Na hii nataka niwaongeleshe hao viongozi wetu ambao tulichagua hapa. Hapa tulichagua na Your Excellency, na unaona Jubilee tulikuwa wengi, Kinangop tulikuwa watu wanne wa kuchaguliwa. Na tulipokuwa tunakuja kwa hao wananchi, nikiwa mmoja wao, nilikuwa nawaambia ikifika hiyo siku moja ambayo jamii yetu itakuwa na shida, mtuchague na chama chetu cha Jubilee, ndio tutakimbia na tupiganie nyinyi na tuseme jamii yetu inasukumwa. Sasa yule tulichaguliwa naye hapa, Your Excellency, hata siku haikuisha 10, ndio huyo ameenda kwa oppressor, yule mtu anatusumbua akakimbia huko. Sasa hapa kwetu hatuna mtu tunaweza sema anatusaidia sisi. Kwa wale wote najuga na Gikuyu ri niguo tuiguithanie atĩ rĩrĩa twahoyaga kura ithuĩ twamwĩraga atĩ mũtũhe kura na kura ya Jubilee tondũ kũngĩkagĩa ũtukũ mũũru nĩ gũkagĩa mũndũ ũmwe ũkarũgama atũtetere. Ũrĩa twacagũrire gũkũ na tigiti ũcio na nĩguo tweranaga gũkũ, agĩcoka agĩtwendia nĩ ũndũ wa irio cia nda. Nĩ tũkũmũhoya atĩ Rigathi Gachagua atwĩra tũthiĩ right, tũgathiĩ kĩ? Atwĩra tũthiĩ left, tũgathiĩ kĩ? Atwĩra tũthiĩ forward, tũgathiĩ kĩ? Na atwĩra nĩ one term, tukauga atĩa? Auga nĩ one term, tukauga atĩa? Harambee! Asanteni sana.
Ai, na unajua hii siasa sometimes inachanganya. Hii mtu ni chairman ya CMA huko engineer. Sasa ndiye anaongoza nini ya.
Thank you so much. The principals, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i na rafiki yangu former speaker. Nataka niwakaribishe katika area hii. Huku ni Nyandarua, pahali ambao Itungati walizaliwa. Niseme haya na nitasema na Kikuyu nĩ tondũ nĩndĩrenda kwaria ndeto nditũ mũno. Gũkũ tũrĩ hapa tulipo, wakati Mau Mau walikuwa wanapigana, walienda Naivasha wakapiga police station fulani Naivasha ya wazungu, wengine wakaumia miguu, angĩ makĩhũrwo rithathi makĩgerera haha, makĩambata ũguo thakame ĩgĩitĩkaga magũrũ, magĩthiĩ mũtitũ-inĩ ũyũ gũkũ Nyandarua. And I'm speaking on behalf ya kama kiongozi wa walio wengi. Tumetake vow, we have taken a position, we can never sacrifice thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ aguka aitũ makĩambata gũkũ kĩrĩma-inĩ magĩitaga thakame na magũrũ. We have decided we shall walk together. Rigathi wa Gachagua tũgũthiĩ ndagĩka mũico, and we have taken a vow kĩrĩa gĩothe kĩngĩ sacrifice nginya mũtũrĩre witũ, nginya muoyo witũ for liberation, tondũ tũtiĩtĩkĩra gũcokio na kũrĩa twaumire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kasongo. So as a leader of the biggest party in Nyandarua, tuko na msimamo. Out of 25, it is only 2. The rest of 23, we are marching together. Na tura march guided by principles and ideologies that we are ready to die for. Kwa hivyo watu ya Nyandarua, simameni imara, viongozi wenu wote wako imara na wanasema Kasongo ni one.
Thank you. Fathers, Father in charge, Your Excellency, the Deputy President, elected legally, na ule tunajua His Excellency Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i, JB Muturi, Mheshimiwa Speaker, Waheshimiwa wote wakiongozwa na Wanjikũ wa Muhia na Senator Methu, wote na kanisa na watu wa Njabini, hamjambo? Mko salama? Mimi naitwa Chege Gathirimu, Deputy Speaker, Nyandarua County Assembly na MCA wa Geta. Langu si mengi kwa sababu Your Excellency tumekupatia huyu kijana wetu ambaye ni Senator Methu, na vile anaongeaga ndio tunaongeaga. Lakini kile ninataka kusema, vile hao viongozi wamesema, Nyandarua imetoka pahali panaitwa Kenton mpaka Karamton mwisho. Yote tumekubaliana, hakuna jamii inaheshimiwa kama haina kiongozi wao. Kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Hiyo tumekubaliana, si hapo ni sawa? Na chama chetu ni DCP. Tumpatie askari wote ambao watasimama na wewe bila kununuliwa, ili jamii yetu iheshimike. Na tunakushukuru sana kwa sababu usingetokea uhatarishe maisha yako uongee kwa niaba yetu. Hatujui pahali tumegekuwa tumepelekwa, tungekuwa pahali baya, lakini tunakuombea Mungu, hata wakikushambulia hawatakupata. Kutoka wakati wa Limuru hapo ndio tulianza kuomba, na tunashukuru sana kwa vile ujasiri Mungu amekupatia na amekupatia marafiki. Karibuni Dr. Matiang'i, karibuni Nyandarua, karibuni, twendeni pamoja na JB Muturi, tuko pamoja na wale wengine wote.
Asante sana.
La mwisho, kwa sababu no wega gũkĩaria na Gĩkũyũ hanini, ndĩmwĩre atĩ ithuĩ arĩa marathiĩ kũrĩa nĩ ngima yao maragĩra. Mũndũ ũtigarĩte kũu nĩ ũrĩa ũrahang'ĩra nda na ũrĩa ũraheo tenda cia kũgũra tear gas cia gũtũhũra. Acio angĩ othe twĩ DCP na twĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, na tondũ tũtiĩrĩga gũcokeria andũ aya erĩ ngatho, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia na Mheshimiwa Methu, nĩ tũmahũrĩrei makobi. Nĩ mũrũgamĩte na bũrũri. Andũ ta acio nĩ magĩrĩire gũtĩo na nĩ tũkũmũtĩa. Hiyo ingine hatukusema, Your Excellency, ukishindwa vile tunasema, kwa sababu Methu ndiye MP wa kutoka Kenton mpaka Karamton, na anatuambiaga yeye ndiye MCA mkubwa. Unauliza Methu. Ukisikia kama kuna shaka kidogo, uliza Methu. Hapo ndio tumesimama na tumemwamini na tunakushukuru Methu, kwa sababu wewe ni kijana mdogo, ukiendea hizo pesa, lakini Methu nĩoĩ Ngai atendete
Asante.
ndũngĩtonga. Thank you mũno, Ngai amũrathime.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Gathirimu. Presidential candidate Justin Bedan Muturi. Wewe umeona ile kitu inafanya mimi niko very available. Niko na jeshi kali sana. Umeona jeshi yangu hapa ni kali sana. Kama hao ndio nimeacha hapa ground, unaona mambo iko sawa sawa. So kama unataka watu wa kucampaign wenye especially watu ya kulipa, unaweza nitafuta mimi, niko very available, tunaweza enda na wewe kutafutia hiyo kiti hivyo hivyo, ndio kama watasikizana ni wewe, mimi nitakuwa tu mtu yako hapo, mimi nafuatana na wewe. So nataka kwa heshima kubwa sasa tulete wabunge wetu, na kama itakuwa vizuri ningepanda tusetue tempo na mbunge yetu ya nyumbani, mbunge yetu Gathaitu, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia, mũmbunge wa kuma kũrĩa Kĩbĩbĩri. Karibu sana Mheshimiwa Wanjikũ Muhia, karibu sana. Karibu, wapi makofi ya Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia?
Kanitha tutongoretio ni Father Dennis, ageni aitũ tutongoretio nĩ Gĩtungati 001, His Excellency Riggy G, Dr. Fred Matiang'i and my friend JB Muturi, na itungati ciothe tutongoretio nĩ gĩtungati kĩa Nyandarua Methu. Hamjambo. God is good all the time. Thank you very much, Father. Umetuchunga vizuri kiroho na hata umetusaidia ile Riggy G anasema tukae pamoja, tusikuliwe na hiyo kitu yenye iko na jina ngumu, na vile hatukuweza kushika hiyo jina ndio tukafananisha hiyo jina na Kasongo, ndio nikaeleza Methu ni Kasongo. Nataka kuambia watu wa Njabini, Ithuĩ ta jeshi ya Riggy G tũrũgamĩte imara, tũtũmanĩrwo twage gũtũmanĩrwo, tũtecwo twage gũtecwo, we are moving forward na haturudi nyuma. Na njĩre andũ a Njabini kana Kinangop, bũrũri ũyũ ndũthĩnĩtio mũno nĩ Ruto, ũthĩnĩtio nĩ arĩa mamumaga thutha, nĩo matũkũnia, nĩo matũmaga eke maũndũ moru. Mũthenya wa iyo at midnight, sanitary towels na diapers cia young mothers iria merĩirwo makaheagwo burĩ irongereirwo na igoti rĩretwo eco levy. Okorwo tũrĩ ambunge 20, tuge it is not possible, Kasongo ndangĩongerera. No ũmũthĩ Wanjikũ ageria kuga ũũ, Icũng'wa agateng'era ho, Wanjikũ ndakarie. Jane Kĩhara ageria kuoya guoko, Icũng'wa agateng'era ho, Wanjikũ ndakarie. Arĩa angĩ nao gũkũ, tũtingiuma thirikari-inĩ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njaku. Ndĩramoria kamarakamĩra thĩ, marakamĩra thĩ iria rĩrĩ, nĩ mũrĩonete? Nĩ mũrĩonete iria rĩu? Juzi PS wawili wametumwa pale Kipipiri na Kasongo, wakakuja wakasema barabara zote Kinangop ziko rami. Ĩ harami ĩyo. Tũracoka tũrerwo guothe kwĩna thitima. Mwĩna thitima Kinangofu? Mwĩna thitima? Tũrerirwo mũragera rami gũkũ. Tũrerwo Ndaragwa kũiyũire rami. Sasa maneno ndio hiyo. Lazima Kasongo adhibiwe 2027 na tunasema ni one term. Nikimalizia, andũ aitũ, kwĩna irio iratwarwo kaunti inya peke yake, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya Murang'a. Na tũtirĩ tuona irio icio igĩtwarwo Kericho, tũtirĩ tuona irio icio igĩtwarwo Eldoret, tũtirĩ tuona irio icio igĩtwarwo Elgeyo Marakwet. Mumenye mũndũ ũtamwendagĩra wega tiwe wagĩrĩire kũmũhe gĩa kũrĩa. Kwahota gũgakorwo mĩaka 10 gũtirĩ kĩhĩĩ gĩkarũgama gũkũ. Koguo mwĩmenyerere mũno. Andũ aitũ atumia mũkĩoya kĩondo kũgĩra mũcere, wĩyũrie wĩ njĩra-inĩ kana wagĩra thumu. He andũ aku, mũthuri waku na ciana ciaku, wĩyũrie kana nĩ thumu ũramacabu kana nĩ mũcere. Ngĩrĩkia, ayuthi aitũ, we can have 8 million votes from you. Register as voters. 8 million votes. Mũngĩhingũra ballot na 8 million votes, tũke tuongerere cia mũrima cia gĩthii na kũrĩa kũngĩ, Kasongo ona ndangĩtinda agĩthiĩ kwĩikĩria kura. So register as voters, tondũ nĩ mũrona ũrĩa mbunge maragũrwo. Na in the unlikely event, Kasongo acoke akiweka Biblia chini, no acenjie gatiba na athane mĩaka 30. Nĩ mũĩ ũguo? Rĩu nĩ wega gũkĩra kũregister ta mũikia wa kura na gũgakorwo ũgĩikia kura nĩgetha ũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũkĩmũingata. Wa mũico, nĩ tũrona maratathi ma TSC maraheanwo kiholela. We want to tell TSC to style up. Otherwise we are also coming to you. God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia. Tunataka kwenda huko Nairobi na andũ a Njabini mabiũ ndĩmũthaithe nũgamĩte mbere yanyu ma ona hangĩaga gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma mũingate William Ruto, ũi ndamũthaitha, ũi ndamũthaitha, o ũndũ wa gwĩciria atĩ nĩ mũĩ William Ruto angĩthurwo rĩngĩ niĩ na Gachagua no gũtũita angĩtũita, gĩtũmi kĩu nĩ kĩiganu gĩa kũingata mũndũ ũcio. Ndamũthaitha ũi tondũ nĩ mwana ndĩ mwanake mũnini, mũtikanareke mũndũ ũcio anjite tondũ ndatigĩtie hanene. Nataka niwaitie Mheshimiwa mbunge wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika na Mheshimiwa JB Muturi, huko kazi full time ya kuinterpretia Mheshimiwa Matiang'i ile inaweza mpita. Nitakulipa tukitoka hapa. Lazima wake.
Asante party leader wetu wa chama chetu cha DCP, His Excellency Rigathi Gachagua, principals wetu Fred Matiang'i, Justin Muturi Ambao ni viongozi wetu, House of Clergy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Kamanda Mwafrika, mbunge wa Roysambu, Nairobi County. Wacha niseme ya kwamba tuko na furaha kukaribishwa hapa na Senator Methu. Huyu senator wenyu mnampenda? Mnampenda? Niwaambie huyu senator, huyu ni senior bishop wa One Term Movement. Na kama mnasikianga kuna chuma zile uchonga zingine, angĩkorwo nĩ mũiguaga ũhoro wa cuma iria ithegethaga iria ingĩ, ĩmwe yacio nĩ ĩno kuma Nyandarua. Cuma ĩrĩa ĩngĩ ĩthegethaga iria ingĩ nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa kuma Nyandarua. Nĩ ũndũ wa ũguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ta mũciari nĩ njonokete mũno nĩ irumi cia Kasongo, na no nyende njĩre Kasongo aruma Rigathĩ wa Gachagua atũruma ithuothe, aruma JB Muturi atũruma ithuothe, akitukana Matiang'i ametukana sisi wote. Ati sisi tulimpatia 47%, alafu sasa kutulipa ni kutuambia hatuna akili. Sasa mimi nataka nimwambie hivi ya kwamba kama umesema sisi hatuna akili, na hiyo kitu unarudia hiyo matusi unatutusi mbele ya watoto wetu, unasema ati sisi hatuna akili kwa sababu ya kukupigia kura 47%. Nataka nikuambie dawa yako ni moja. Dawa yako ni moja. 1 times 1. 1 times 1. Kukunyima wewe kura. Na tukikunyima kura ndio utajua sisi tuko na akili. Kama unasema hatuna akili sababu ya kukupigia kura, sasa tunaenda kukunyima kura ndio ujue sisi tuko na akili. Na sisi watu wa mlima hapa tunajua kujenga na kubomoa. Kana tiguo toegwa kana gwakura, tulikujenga na sasa tunaenda kukubomoa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Kamande Mwafrika. Kutoka hapo tunaenda mpaka kaunti ya Embu. Gubernatorial candidate wetu wa chama cha DCP, Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Wapi makofi ya Gitonga Mukunji?
Thank you. Ni mwaro. Nyandarua, habari yenu? Murearo, tumukumie Yesu Kristo. Waujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mafathers wetu na clergy wakiongozwa na rafiki yangu Father Dennis, viongozi wetu wakiongozwa na kiongozi wetu the second Deputy President of the Republic of Kenya, Baba Boys, pamoja na our very good friend and cousin Waziri Matiang'i, my mzee kutoka kule Embu, mzee wetu na former speaker wetu Bwana JB Muturi na viongozi wote. Mimi niko hapa naitwa Gitonga Mukunji, na mimi Gitonga Mukunji ni mbunge wa kule Embu Town, ama area inaitwa Manyatta, ama pia mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge yetu. Mimi ndiyo chairman wa akina Methu kule bunge, tunashikana pamoja. Na niko hapa Nyandarua na message very small, kidogo sana. Kitu ya kwanza nataka kuambia, mimi na Methu ndio tunashirikiana pale.
Akishika upande hii ingine na mimi nashika hii upande ingine, turarue Kasongo aende nyumbani. Na nataka kuwaambia Embu iko ngangari, Mount Kenya iko na mawe tatu. Moja iko hii upande, ile ingine iko kule Embu, na hiyo ingine iko upande ya Meru. Na zote tumeshikana tukasema tuko nyuma ya Riggy G, na hatubanduki, hatutishwi ama hatubabaiki. Na wale watu mnasikia wakihubiri kugawanya mlima, na wengine hata hawana aibu, kwa sababu wewe ni mama umeolewa mbali, unasema ugawanye Kenya. Mimi niko pale katika hiyo entry ya Embu. Hapo ukiingia Embu unapata Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. Na tumekataa hiyo maneno kabisa, tukasema tutasimama mlima moja kwa sababu our numbers matter, kwa sababu namba zetu zikiwa pamoja ndio zinakuwa kitu. Na wale walikuwa wametumwa na ule rais ati wagawanye mlima ndio ikue weak, tuliwaambia wakwende na tukawaambia hawataweza, kwa sababu watu ya mlima wanaelewa hiyo maneno. Ya pili, mimi nataka kuambia watu wa Nyandarua, na nataka muelewe hapa lazima tujitume. Nataka muweke viongozi hawa wetu kwa maombi. Mimi nimetembea Kisii juzi na nikapata Kisii wanasema wako nyuma ya Fred Matiang'i. Mimi nataka kuhakikishia kutoka Kenya mzima, hii mlima yote iko nyuma ya Riggy G. Na mtu yote anataka kuongea na Waembu, Wameru, watu yetu huku katika hii area ya Central, lazima apitie pale kwa Riggy G ndio tusikizane na yeye na tumsikize. Ama nyinyi Nyandarua mnasemaje? Hiyo maneno iko na hiyo ama si mna hiyo? Ya mwisho, Your Excellencies, mimi nataka kuongelelea hii maneno ya kuuza Safaricom. Na mimi niambie President anataka kusoma Kenya ujinga. Umezunguka, umetafuta mpaka baya, umesign contract ati utengeneze kitu inaitwa infrastructure fund. Lakini hiyo infrastructure fund wewe hujatengeneza mpaka policy. Bunge haijapitisha policies za kuhakikisha hiyo pesa haitakuwa petty cash yako. Sasa wewe unauza kitu ambayo tumekuwa tukipata dividend, lakini unataka ifanywe haraka haraka, alafu hiyo pesa wewe utakuwa unatumia vile unatumia housing levy ukipeana hapa na pale. Hiyo maneno tumekataa, tumekataa kata kata. Na watu ya Nyandarua nyinyi mmesema mmekataa ama hamjakataa? Safaricom is a national asset. The people who decided to start the organization, you are not part of it. Wewe kwenda kukuja kuuza Safaricom before uweke mikakati ya kusema vile hiyo pesa itatumika, hiyo ni kusema wewe unataka kutumia pesa yetu vibaya. Asante sana, Mungu awabariki, na kila wakati tutatembea huku. Thank you very much.
Thank you very much Mheshimiwa Gitonga. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kuongea, hapa ni Nyandarua. It can rain wakati mvua, wakati jua unaona iko hapa. Inaweza nyesha wakati yote. Na watu ya hapa wageni, ikiweza anza kunyesha tusikie mtu anapiga kelele, tutakosana na nyinyi. Hiyo mvua ndio inaleta viazi, na hiyo viazi ndio mnakula Nairobi. Kwanza mnanunua bei mbaya. So msitukasirishe watu ya Nyandarua. Mvua ikinyesha mnyamaze. Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the distance between Njabini, mahali ambapo tumesimama hapa, the distance between Njabini and Singapore is 7,600 kilometers. The distance between Njabini and Sugoi is 286 kilometers. Kabla Kasongo hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Sugoi, kwa sababu Sugoi ni karibu kuliko huko Singapore, na safari yake iko hapa karibu. Safari yake Mheshimiwa Matiang'i Itaanza pale manaitwa State House, tuteremke Naivasha, tupande Nakuru, twende Salgaa, tupande Eldoret, tupige kona Sugoi. Tukishamwacha hapo Sugoi, Kenya itaenda sawa sawa. Nataka niwaalikie maseneta wenzangu ambao tuko nao hapa. Lakini kabla hapo nimekumbushwa, nilisahau kuna gubernatorial candidates wetu ambao wako hapa. Anybody mwenye naomba kiti ya gavana? Anybody mwenye naomba kiti ya gavana? Naomba wote waje. Na kwa sababu ni kuwatambua tu, nitawatambua hawa wawili, wengine I assume wameacha kusimama kiti ya gavana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui Theuri, watapata wote nafasi ya kuongea pale. Mheshimiwa Kinyanjui Theuri anatoka hapa kwetu Kinangop, anaomba kiti ya governor na chama yetu ya DCP. Mpigeni makofi. Thank you very much, wakili. Huyu anaitwa Bwana Mwangi, anaomba kiti ya governor huko Nakuru na chama yetu ya DCP. Makofi ya Mheshimiwa Mwangi. Huyu anaitwa wakili Waithaka Mwangi Kirika, mbunge yetu ya Tambiri hapa Kinangop, amekuwa deputy governor yetu hapa, anaomba kiti ya governor hapa na chama yetu ya DCP. Thank you very much, mpigeni makofi governor. Huyu anaitwa Mheshimiwa Sicily Kariuki, amekuwa waziri wetu wa maji. Alikuwa ameomba kiti wakati ile, lakini akadanganywa na watu wengine. Sasa ako kwa laini sawa sawa, ako kwa chama yetu ya DCP, anaomba kiti ya governor, mpigieni makofi. Thank you very much. We are very pressed of time, but all of you will speak tukifika pale. Nataka niwaalikie maseneta wenzangu. Na father, mimi nataka mimi unajua iko kitu imenichanganya. Kwa sababu senator wa Laikipia ambaye mimi nataka niwaitie, senator wa Laikipia amekuwa sijui ni chairman ama ni assistant chairman wa CMA diocese yetu ya Nyahururu. Lakini nimeangalia watu wakipokea, hii mtu amebaki na mimi pale hajakuja kupokea, sijui Kinyua. Na unajua mimi nasikia mtu mwenye amefanya sijui nini ndiye hajakuja kupokea. Kaiguthiri hata mundu witũ na nijui mundu wa kwamukira waga kwamukira mu. Haya, wapi makofi ya senator wa Laikipia, Senator Kinyua?
Asante sana Baba Paroko, Baba Dennis, pamoja na shemanzi wetu Kariuki, kiongozi wetu wa mlima na kiongozi wa kitaifa Rigathi Gachagua, pamoja na Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Justin Muturi na viongozi wote na kanisa lote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Methu nĩ anjũria kĩrĩa gĩatũma njage kwamũkĩra. Ũndũ wa mbere Methu, tondũ niĩ nĩ njugĩte kĩrĩra, nĩ njũĩ atĩ ũngĩũka kanitha na ũke gĩthomo kĩa mbere nĩ gĩthome, ona gĩa kerĩ, ona injiri nĩ thome, ndũngĩamũkĩra, nĩkĩo ndaga kwamũkĩra Methu. Koguo nĩ ndamũcokeria kĩũria nĩgetha amenye ti kũhĩtia ndahĩtia, no gũthiĩ ndathiĩ na ũrĩa maũndũ magĩrĩire. Mimi kwanza kile ambacho ningependa kusema ni ya kwamba siku ya leo tumekuja kwa mwaliko wa Mheshimiwa Methu, na Methu tumeshukuru. Sisi tunasema ya kwamba sisi kama watu wa hapa Kenya, sisi wa hapa mlimani, tunataka kusema mchana wa Mungu na dhahiri shahiri ya kwamba mtu yeyote ambaye anajaribu kutugawanya sisi, yeye si rafiki yetu, huyo ni adui yetu. Sisi tumeungana kuanzia Laikipia kwenda Meru, kwenda Embu, kwenda Tharaka Nithi, kuja Murang'a, kuja Kirinyaga, Nyandarua pamoja na Kiambu. Sisi sote ni kitu kimoja, na mtu yeyote ambaye anataka kuongea na sisi watu wa mlima asipitie njia ya kando, apitie Rigathi Gachagua. Hapo ndio sisi tumesema, na kwa sababu yeye amesimama na sisi na akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Wakati tuna shida hapa mlimani, yule watoto wetu wanapouawa, yule anasimama anasema watoto wasiuawe tena, ni Rigathi Gachagua. Wakati tuna shida, nakumbuka tulipokuwa na shida ya pombe ambayo imerudishwa na hii serikali, yule ambaye alipigana ni Rigathi Gachagua. Wakati sisi mazao yetu yamekuwa na shida, yule amepigana ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sisi tunasema siku ya leo, mtu yeyote ambaye anataka kuongea na sisi, na ukijaribu wewe kazi yako unataka kutugawanya na unatuambia Kiambu hayuko mlimani, wewe umeshindwa. Wewe umeshindwa kwa sababu sisi hauwezi ukatutenganisha. Sisi ni mandugu na dada wakufa kuzikana. No niĩ kĩrĩa kĩramakia andũ aitũ, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ndoka kũhoya andũ aya mũhera, tondũ we nĩ watũtongoririe na tũkĩra andũ aya bottom up.
No niĩ tondũ nĩ ngũthike nĩ ngwĩtĩkĩtie mahĩtia marĩa twekire nĩ atĩrĩrĩ, bottom up, bottom ĩngĩthiĩ up, kĩrĩa kĩ mũhuko no gũitĩka gĩitĩkaga, na wheelbarrow ĩ haha ĩgĩthiĩ na indo citũ. Hau nĩho mahĩtia marĩa manene mekĩkire. Koguo rĩu niĩ nyonaga wheelbarrow ngainaina magũrũ tondũ bottom ĩ up, tũtingĩtĩkĩra maũndũ macio. Sisi tunasema ya kwamba sasa ni kusikiza wa Kenya, sisi ni kusikiza wa Kenya, na ndio nasikia tuko na chama kinaitwa D, ati kinaitwa D, ni kusikiza ground. Na rĩtwa rĩa mũndũ andũ aitũ, na ndĩmwĩraga maita maingĩ, rĩtwa rĩa mũndũ nĩwe wĩthondekagĩra. Nĩgetha woka ta gũkũ wona mũndũ ũgwĩtwo, ũkona mũndũ wĩ harĩa, ũkaigua ũrĩa etagwo Kamau, ũrĩa nake etagwo Njoroge, ũrĩa etagwo Methu, ũrĩa etagwo Njũnyũtũ. Marĩtwa ma mũndũ nĩwe wĩthondekagĩra. Nĩgetha ũkaiguaga atĩrĩrĩ, yũrĩa Methu, Methu ũrĩkũ? Yũrĩa gĩtungati. Yũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gathũngũ, Gathũngũ ũrĩkũ? Yũrĩa MCA. Yũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njũnyũtũ, Njũnyũtũ ũrĩkũ? Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo nĩwe seneta witũ wa Murang'a. Yũrĩa Rigathi wa Gachagua ũrĩkũ? Ũrĩa waragia ma. Yũrĩa Kasongo ũrĩkũ? Ũrĩa ũhenanagia. Koguo andũ aitũ, marĩtwa ma mũndũ nĩwe wĩthondekagĩra, nĩgetha ũkamenya mũndũ nĩ mũthemba ũrĩkũ, na ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ. Mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ na tũkamũmenya mũno makĩria. Andũ aitũ a Nyandarũa, ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo. Gĩthurano gĩkĩ kĩroka, we ũkaroraga mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na bũrũri, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na rũrĩrĩ, tondũ ndĩraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrarũmĩrĩra thirikari nĩgetha tũmũtahĩre, atĩ niĩ atĩ Kamagwa ĩrĩa ĩ njoku, no wendie maitũguo nĩgetha ũtonge. Ta rĩu ngaigua atĩ nĩ wĩra ũrarutwo gũka haha, ngĩingĩra harĩa flyover, barabara nĩ njũru mũno, na andũ a gũkũ ndaigua makiuga atĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩgetha tũmũtahĩre. Tũkamera ũũ, na tũrenda kũmera gũkũ twĩ Njabi-inĩ, mũtũngĩendia maitũguo nĩgetha ũtonge, nĩ kaba ũtũre na thĩna. Na tũrenda kwaria maũndũ maya twĩyũmĩtie mũno, na ndirĩ na guoya Methu, tũkwaria maũndũ maya, twarie kĩroko, twarie hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ tũrĩ andũ a Mwathani. Na ngĩaria ũguo ndĩraria ndĩ na ũcamba, nĩ ngwĩigua ndĩ na ũcamba, ndĩ na Mwathani ta mũthigari na mũcinga. Haĩhũ cukani mũcukani tũtingĩmũhe kĩraro akũnje kĩbarĩ aume gũkũ gwitũ Mount Kenya ainũkĩre. Mũcukani nĩ mũtiũĩ nũ? Mũcukani nĩ mũmũĩ? Mũcukani nĩ mũmũĩ? Atĩ etagwo atĩa? Atĩ etagwo atĩa? Akũnje kĩbarĩ. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, bariki asinsawa na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Hey, thank you. Wapi makofi ya Senator Kinyua? Hey. Well done, Senator Kinyua, chairman yetu ya CME. Venye umeimba mpaka ukaconfirm kabisa wewe ni chairman ya CME. Na nataka kwa heshima kubwa, kabla hatujaenda Murang'a, nimeona nimesahau wabunge wetu walio Mheshimiwa Omingo Magara, and thank you very much. Tuliona ulifanya kazi mzuri sana siku ile ya by election. Thank you very much na asante sana. Tukitoka hapo tunataka kwenda kwa jirani yetu. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa ametujengea barabara karibu tushikane na watu ya Murang'a. Siku ile Kasongo alikuja akasema hataki tushikane na nyinyi, lakini tutakuwa tunapita hivyo kama iko mbaya. Nataka twende Murang'a, tukaribishe senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu. Wapi makofi ya Senator Nyutu? Makofi ya Senator Nyutu, makofi ya Senator Nyutu.
Asante. Asante sana mwenzangu Seneta Methu, father wetu Father Dennis, na wale mnaohudumu nao, viongozi wetu tukiongozwa na kinara wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa JB Muturi na waheshimiwa wote waliofika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Niĩ ndĩ ndungata yaku.
Gwitũ Murang'a tũraiga niĩ ndĩ ndungata yaku nĩ njĩkwo o ta ũrĩa wauga. Mimi nataka Father kuomba msamaha, nimekuja kama nimechelewa, na koguo nĩngwenda kuga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, na koguo nĩngũthaitha mũkeni marĩa thingingo ciothe, araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ, mũhoere Mwathani Ngai witũ ndigage gũcererwo. Na kwa hivyo Father, unajua mimi ni muumini wa kanisa hili na mambo yaliharibika kidogo tu. Mimi ndoto yangu nikiwa mtoto nilitaka niwe father. No rĩu thĩna Ngai akĩnyũmba na akĩhe mwĩrĩ na ngĩmenya wega ndatuĩka father ndikagĩa mũtumia. Ngĩona niĩ ndingĩhota kũũmĩrĩria, ngĩhikania kĩroto gĩa gũtuĩka father gĩkĩũrĩra hau. Na kwa hivyo nikiwa katika kanisa hili nashukuru sana kwa sababu ni kanisa langu, na mimi sina mengi ila kusema kwamba naungana na yale yaliyosemwa hapa na wale walionitangulia kuwahutubia kwamba sisi mlimani hatutakubalia yeyote, and least of all William Ruto, ati atugawanye. Sisi tutakaa pamoja vile mababu zetu walituacha, Gikuyu, Embu, Meru, na sasa tumepata mwingine Akamba. Sasa Gema imekamilika. Na hao wote nataka niambie William Ruto, hata ukifanya mipango yako ya kishetani ya kujaribu kutugawanya ati Mount Kenya East na Mount Kenya West, ujue wewe umeshindwa na ushindwe sana katika jina la Yesu. Na habari nyingine ni kwamba katika mlima huo ulioungana, kiongozi wetu anayebeba usemi wetu ni Rigathi Gachagua. Na ukitaka kuzungumza nasi, njia ni moja, mlango ni mmoja, Rigathi Gachagua. Ni kweli si kweli? Nĩ mũkwenda Rigathi wa Gachagua akaugaga ũrĩa tũrenda gũkaugwo? Na igana marauga nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa arauga ũrĩa twenda kugwo. Na mimi nataka nishukuru viongozi wetu, na tuna Mheshimiwa Fred Matiang'i hapa, kwa sababu tukiona vile mmeshikana na ndugu yako Rigathi Gachagua, tukiona vile mmeshikana na ndugu yako JB Muturi, dada yenu Martha Karua, ndugu yetu yenu Kalonzo Musyoka, ndugu yenu Eugene Wamalwa na George Natembeya, watu wetu wanapata imani kwamba kweli Ruto ataenda nyumbani, kwa sababu mkigawanyika mtakuwa mnasaidia Ruto kurudi. Kwa hivyo tunawaomba vigogo wetu mkae mkishikana namna hiyo, na bila shaka huyu mtu atakwenda nyumbani. Nimepitia hii njia ya msituni ambayo Mheshimiwa Methu wenu na Jabeno nini ndiminete gĩtĩo nako nini nikungira, tondu niĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ ũrĩa mũndũ wĩna nderu ta ici angĩhota kũiguithia mũkũrinũ na ndoĩ thiomi kinya atuĩke wa kũhikia mũkũrinũ. Hau ndarĩ anjĩra kana ambire gwĩtua nĩ gũthioma arathioma akaugaga maũndũ matarĩ ho, na ndĩmũnete gĩtĩo mũno na gũkorwo e njamba ya rũrĩrĩ. Nimepita njia hii na nimeona kwamba msitu wetu miti imebaki barabarani tu. Ukiangalia kule ndani miti yote imekatwa, hatuna msitu hapa. Na ni kwa sababu Ruto amekubali misitu ianze kukatwa kwa sababu ya kiwanda chake cha mbao ambacho amejenga kule Eldoret apate mbao. I want to tell you, William Ruto, that the spirit of Wangari Maathai, the spirit of those that died fighting for our nation, our resources, zikusumbue mpaka milele. Nataka nikwambie pia kwamba wewe unatembea ukipatiana pesa za wanaisema ni nyota. Kazi ya kufanywa na makarani, William Ruto anatumia pesa nyingi sana kufika katika vijiji tofauti. Na tukiwa watoto wetu wengine, na nimeona ila watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea, wacha watoto, nunulia watoto uniform waende grade 10. Na kwa sababu sitaki kuzungumza sana, wacha nimalizie hapo, lakini niwaambie msitie wasiwasi. Ukiona mtu ametembea pale Vatican Makao makuu ya kanisa la Kikatoliki na ajaribu kuwasha msumaa ukose kuwaka, huyo tayari Mungu amemkataa. Kwa mutikagie na thina. William Ruto alikataliwa na Mungu kitambo, ndio sababu alipofika Vatican alijaribu kuwasha msumaa, msumaa ukakosa ku twi hamwe. Uga mwathani angirondeithia mucumaa wakwa ndukanarege gwakana. Kwa hivyo msipate wasiwasi, huyu jamaa anaenda na anaenda. Na tumwire no uru muthuri kuhuraga mutumia wake umwikirage maroro guku uthiu andu monage. Asanteni sana. Murang'a maraiga ni wantambu murauga atia? Asanteni sana. Bwana Yesu abariki.
Asante sana, thank you very much. Sasa tumefikia mwisho na nĩmwamenya niĩ harĩ o maũndũ mathiaga makangenia na makahĩngĩca. Mũndũ ndamenyaga akĩneneha, mũndũ ũkoraga nĩ wanenehire o rĩmwe. Rĩu Wanjikũ wa Mũhĩa, niĩ na nderu ciakwa na njuĩrĩ ciakwa, atĩ niĩ mũrona haha niĩ Methu, niĩ mũrona haha niĩ o ũguo na ũirũ wakwa, atĩ niĩ nĩ niĩ ngwĩta andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa president. Ĩ ndianenehire niĩ Methu, ĩ ndianenehire ma no ũngĩeciria ona no njĩte Kanjora. Sasa tumefika mahali ambapo tunataka kuita principals wetu. Message yetu imekuwa very simple, Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, vile viongozi wote wamesema hapa, mkubali mfanye kazi pamoja, mshikane wote ambao mnaomba kiti ya urais. Na Senator Nyutu amewambia kitu mzuri sana hapo, ndio mimi nataka nimalizie. Uzuri, msiposhikana, shida ikitokea, kabla mimi ninyongwe, Rigathi atakuwa amenyongwa. Kabla mimi ninyongwe, wewe Fred utakuwa umenyongwa. Kabla mimi ninyongwe, lazima Muturi akuwe amenyongwa. So ni muungane ndio tusinyongwe sisi wote, kwa sababu nyinyi mtanyongwa ndio na sisi tufuatiwe kunyongwa. Sasa nataka niwaombe kwa heshima kubwa, mnikubalishe tukaribishe kiongozi wetu, party leader wetu wa chama cha DP, President
Ambaye ni jirani yangu kule nyumbani, kanisa kwa ujumla, viongozi wenzangu, waheshimiwa, waumini, God is good and all the time. Labda mimi siwezi jua yale mengi sana. Nimesikia ile mnarudisha mimi kwa sababu mimi ni mtu wa ACK, lakini nafuata kwa sababu kawaida ya kanisa kuomba nani? Mungu mmoja. Kabla sijanena sana, kwa sababu viongozi wametaja mambo hapa na pale, ningetaka kuhakikishia nchi hii kwamba vile sisi mnatuona na tuko vyama tangu nyingi, hasa tuko na chama, mimi nasaidia chama cha DP, sijui kama mnafahamu eh? Azma yetu ni umoja na haki eh? Hiyo ndio tulitakiwa na hayati mzee tulipenda sana Mwai Kibaki, umoja na haki. Kuna kati yetu chama cha Jubilee kinachoongozwa na Uhuru Kenyatta akisaidiwa na ndugu yangu pale Fred Matiang'i. Tuko na chama cha DCP kinachoongozwa na ndugu yangu Rigathi Gachagua. Tuko na chama cha Wiper kinachoongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko na chama cha rafiki yetu, dada yetu Martha Wangari Karua, inaitwa PLP. Mle ndani tunacho vyama kama PDP kinachoongozwa na rafiki yangu Omingo Magara ambaye alikuwa mheshimiwa mbunge.
Don't tell lies, eh? Don't kill, don't steal. Si haya ni mambo tunajua. Tunajua ni makosa kufanya hayo. Lakini we must be reminded. Watu wote hapa ni wa DCP, lakini unajua mimi nilizunguka hii mlima na ni vizuri niseme hapa leo. Nilipokuwa nikizunguka hii mlima mwaka wa 2021, nilikuwa na wasihi, jameni, ni lazima tuwe na chombo chetu. Nyinyi wenyewe mkaniambia hapana, huyu mtu tunapenda, anaongea ukweli, unamuona kila siku ako kwa kanisa. Tena si mtu hata hatutaki kuandikiana kitu chochote na yeye. Nyinyi wenyewe ndio mliniambia, nilikuwa nawaambia jameni, hata kama mnampenda namna gani, mpigieni kura mkiwa kwa chombo chenu. Mutiamoe wega. Gĩtũ kiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩriraga gĩtagĩka atĩa? Koguo ithuĩ nĩtwĩrirĩte. Gĩtiguo? Kabisa kabisa. Tumekubali kwamba yeye lazima awe one term. Lakini ametuambia mambo kadhaa hapa. Na Ruto ametuambia mambo mingi. Moja ya yale ambayo ametuambia ni kwamba kuna kitu inaitwa SHA. William Ruto kila akizungumza mambo ya SHA, hata ile mwingine msaidizi wake yule Soprano, wanasema tumeandikisha watu 29 million. Unajua mimi nilipokuwa speaker, kama mtu angekuwa namna hiyo, nilikuwa natupa nje. Lakini wacha niseme hivi, muhimu sana ni tuulize hapa leo, ni kuandikisha watu ama ni kuhudumia watu? Kwa sababu tumeona juzi hata walimu leo mkisoma kwa gazeti, viongozi wao waliitwa pale Ikulu, wakaenda wakaambiwa, oh, nini, mwingieni kwa SHA. Mwalimu juzi amegongwa na gari pale, anapelekwa kwa hospitali, anakataa kutibiwa, anaambiwa iko ndani ya SHA. Viongozi wao wale wenye walienda pale 10,000 na wakapewa kila mmoja 10,000. Sasa ndio wanaanza kusema tulikuwa tumesema miezi mitatu we are going to review. But we told you this thing is a scam. Kama Auditor General tayari alikuwa amesema 44.8 billion shillings hazijulikani pale, no, 11 billion shillings hazijulikani ziko wapi? Mbona hamuoni? Is it we are told to be forewarned is to be informed. Eh? So to tell us that you have registered to a service to the people of Kenya. Jambo la pili, hii mambo ya kusema kila siku tunasema wazazi, jamii wanalia. Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans?
Kwani Ruto nani alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale katika vita, na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Wakifika hapa Doha, wakifika Dubai, wanashikwa, wanawekwa, wanapelekwa kwa pahali ya vita kule Russia, wakapigana na Ukraine. Sasa tunasoma kila siku watu wetu wa Kenya wanauawa kule, and we are not seeing any comment from the president. Badala yake ni kushinda akimangamanga nchi kila kijiji ati iko pesa anapeana ati ya nyota. Kitu unaweza weka kwa M-Pesa na upatie vijana. Eh? William Ruto, I want to caution you. Kenya is a signatory to several international conventions. Among them, the resolution passed on 20th of December 2016 by the United Nations Security Council against human trafficking in conflict-prone areas or even post-conflict areas. So, why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. President William Ruto, chunga, ICC inakuangalia. Eh? ICC inakuangalia. You cannot continue donating Kenyans as if we are commodities. Mimi kwa sababu yale mengine mengi nafikiri tuyazungumza kule, nikuwa haya tu kidogo, nataka Rais Ruto ajue sisi wa Kenya we are not happy. Na Rais Ruto, stop cheating us. Unasema watoto waende shule bila school fees, hata bila uniform. Katika zile shule wanahitaji pahali ya kulala. Tumeona jana kwa runinga, mtoto kama unamwambia aenda, mzazi amesema hana pesa, unamwambia enda, ataenda kulala? Kwani ataenda kulala kwa floor? Mtoto huyu atakula nini katika hiyo shule? Our education official unions na wazazi, it's something called Parents Association. We need to begin preparing very soon. When we call on you to march into all education offices, you must be ready, because Kasongo is killing the future of this country. Anatudanganya na PS anaweka pale, anasema ati kila watoto wote 100% wameenda katika grade 10. Urongo mtupu. Kwani hii serikali ya aina gani kweli? Jameni, ndio mimi naungana na Wakenya wenzangu tukisema huyu mtu lazima akuwe one ati one tondu twĩ kanitha-inĩ rĩ, reke ndige kwaria mũno, eh? Ngwĩciria tũu nĩ tũiganu twa Ruto nĩgetha nĩ njũĩ rĩu nĩ eroreire, nĩ aramenya na nĩ oĩ twatũraga nake. Ithuĩ tũtiratũraga nake na Mheshimiwa Rigathi, ye ndatũingatire noho ĩrĩ twamenya maũndũ make maingĩ mũno, koguo nĩ oĩ marĩa tũraria ithuĩ, marĩa twaragia ũhoro wa ma. Kĩra andũ atĩ mũndũ ũyũ e maheni nĩ wa maheni. Kabla niketi, in a very, very quickly, let me introduce two of my officials wa chama ambao nimekuja nao. My deputy party leader wa chama cha Democratic Party, Madam Jane Mbuthia, na Bwana James Mwangi Macharia, National. Asanteni sana. Mimi nataka kusema panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mtaniona tu huku vitongojini. Sitamwajiri Senator Methu, alikuwa ananiambia, alikuwa anatafuta kazi.
Kwa ujanja ati nimtafutie nimpe kazi. Mi huyu si, mi najua huyu hawezi kubali atoke kwa Riggy G. Huyu si anandanganya mchana. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anajua Riggy G ni ndugu yangu, anajua tunatembea sambamba. Iti ninagirake. Thank you very much. God bless you. Thank you.
Justin Bidan Muturi, kwa maneno yako mzuri. Kumbe hata wewe unajua mimi hapa kwa Rigathi Gachagua ni ngumu sana kutoka, lakini ni kazi tu. Hata ukimuomba ile kazi mimi namfanyia, naweza kufanyia. Hata Dr. Fred Matiang'i ile kazi mimi nafanyia Rigathi Gachagua, ukiongea tu na yeye hapo na ako na yeye hapo, umwambie sasa nipatie hii mtu uone naye kazi. Mimi nitaingia kazi, mimi ni mtu ya kufuata ya orders kila siku. So kwa wakati huu nataka kwa heshima kubwa, wakati nakualika Dr. Fred Matiang'i, on my own behalf and on behalf of Rigathi Gachagua, on behalf of our community, the people from this region, we want to tell you that we are extremely grateful to you and all the friends from outside this community. It was the plan of Mr. William Ruto to isolate us from the other part, from the other members of Kenya. Lakini wewe na viongozi wengine mmekubali kuwa marafiki zetu. Wapi makofi ya party leader wa chama cha Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Karibu sana Your Excellency, karibu sana.
Ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, my elder brother and friend, Mr. Speaker, the Honorable Justin Muturi, and all the leaders who are here, my sister Sicily Kariuki, with whom I served in President Kenyatta's cabinet, na marafiki zote wako hapa siku ya leo. Senator Methu, thank you so much for the invite. Na niseme tu ukweli, leo nimekuja hapa, like many people in this country, unajua mimi nasema tu mambo vile iko, wengine ninajifunza, nikifanya makosa mtanisamee. I really admire this man. Huyu ni mtu mzuri sana, huyu senator wenu. Na very hard working person, very straightforward, na hivi karibuni tunafanya kazi karibu vizuri. Sina nia mimi ya kumtoa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka tuwe pamoja. Tufanye kazi tukiwa pamoja. Nimekuja hapa nikiwa na marafiki zangu na viongozi wengine. Mheshimiwa Omingo Magara alitajwa pale, huyu ni kiongozi wa PDP, tumeandamana na yeye. Niko na National Chairman wa Jubilee, Mheshimiwa Vincent Kemosi, ndio yule ako huku. Niko na kijana mwingine hapa, Deputy Secretary General wa Jubilee, Bwana Zack Kinuthia, yule upande ile, na pia yule msichana wetu, our youth leader Angel Mbuthia alitajwa pale, kiongozi wa vijana katika chama cha Jubilee. Wengi wa watu ambao wamesimama hapa viongozi waliingia kwa siasa kupitia kwa chama cha Jubilee. Ndio sasa naona vizuri Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu sisi katika United Opposition tuko katika boma moja, nyumba ya mama, nyumba ya mama mwingine na nyumba nyingine. Sasa tukiwa vile tulivyo kwa hizi nyumba zote tunakulanga pamoja, sababu ni boma moja. Kwanza wetu hapo kwa nyumba yako nakula hii kwa nyumba nyingine, sisi tuko timu moja. Fika wakati ule tutakubaliana vile tutaenda mbele tukiwa pamoja. Jambo la pili, na viongozi wengine kutoka hapa, hata huyu Wanjiku Muhia huyu nimeona kwa muda mrefu sana, wakati nilikuwa waziri kwa serikali, huyu mama roho safi tulikuwa tunafanya kazi na yeye sana sana wakati huo. Na pia ni mtu mimi namuenzi na ninamheshimu sana. Na hawa wazee wengine nimeanza kujifunza mambo muhimu sana kutoka kwa kina Senator Nyutu, vile wanafanya kazi na bidii na kusukuma maneno mbele, na hii mipango tuko nayo tukiwa katika timu moja. Mimi naona tuko timu kali sana na tunaendelea mbele. Wengine kama Kabando wa Kabando walikuwa student leaders wakati nilikuwa pande hiyo zamani. Kwa hivyo tuko na historia na viongozi wengi ambao wamekuja hapa. Nitasema maneno mawili matatu na nitakuwa mfupi sana. Kwanza, Father, nakushukuru. Umetuhubiria mzuri sana.
Kwa sababu tukiwa vile tulivyo hapa, tulikuja pia kupata chakula cha roho, na umetuambia vizuri sana tuwe chumvi ya dunia, sisi tuwe kielelezo na yale ambayo tunayafanya yawe mambo ya maana. Ndugu zangu, niwaambie hivi, mjadala tulio nao sasa katika jamhuri yetu ya Kenya kuhusu uongozi ni kwa sababu wale wengine viongozi ndugu zetu wale ambao wako kwa serikali hawajakuwa chumvi, wamekuwa shida. Sasa kwa sababu yao na mambo yao, kuna kilio kila mahali katika nchi ya Kenya. Ndipo mimi nataka kuwaomba tafadhali, and I want our national leaders to understand this. Tumeanza sasa conversation on the national elections and this is about our country. Mtu asione kwamba eti tunaongea kwa sababu ya chuki ama mambo mengine. Mambo mengine yako wazi na tutazungumza wazi wazi hadharani, kila mtu akiona haya maneno. Kwa sababu wewe jiulize, kwa nini tunasema tubadilishe serikali? Na ndio nataka wale viongozi wa serikali waache kuwadanganya wananchi. Kila wakati wanasema eti Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eti Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, eti hao watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango. Mpango wa kwanza ni kuwatoa uongozi. Alafu ya, tuko na mpango. Na tukiwatoa uongozi kwa hiyo plan tuko nayo, tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani. Viongozi wa serikali wanatudanganya, wanadanganya wananchi. Eti watoto wameingia shule 100%. Na mliona hata kwa Citizen Nipashe jana vile watoto wanalia, watu hawajaenda shule, wazazi wanahangaika. Na mimi mnajua, mimi nilikuwa katika wizara ya elimu na nilisurura hapa, hata shule zenu zile ziko hapa pandeni, nilikuwa hapa kila wakati, Njabini Boys hapa nini, kuhakikisha kwamba watu wasicheze na watoto wetu na wasicheze na kazi, tulinde, tuhakikishe kwamba kila kitu iko sawa. Sasa huu mchezo tulikuwa tunapigana nao wakati huo ndio umerudi sasa saa hii, wakati viongozi wa serikali hawana haja na kutumikia wananchi. Sisi tunataka serikali. Mtu akituuliza kwa nini tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko kwa sababu tuna mpango wa kuleta uongozi bora kwa nchi yetu. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike. Turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya ili hii shida tuko nayo ya afya tuisuluhishe. Ningependa kuzungumzia mambo haya mawili. Kwanza, haya mambo ya kuajiliwa kwa walimu. Hawa viongozi wako hapo wa kisiasa wanaelewa. Sasa imekuwa mambo ya aibu eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muhia yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. Yeye anaonekana kama ni adui ama mkunji. Kwa sababu kama mtu mmoja ndiye anaandika walimu, mtu mmoja, mabarua zinapelekwa kwa ofisi moja ili waandike walimu namna hiyo. I mean, Wakenya mnataka nchi yetu iendeshwe namna hiyo? Hapana. Mtoto kutoka hapa Njabini ako na haki ku apply aende aandikwe kuwa mwalimu. Na mambo haya ya ufisadi kwa serikali ambayo inajulikana, tunaelewa. Tunataka viongozi wetu wa kitaifa wajue hivi. Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Walimu, teacher unions leo, vile mmesikia hapa Mheshimiwa Muturi amesema, wamesema wanataka ku withdraw 400,000 teachers kutoka kwa hiyo maneno ya SHA. Ukiangalia budget line, insurance cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Tulitoka kwa serikali na wakati mmoja tutazungumzia haya maneno. We will be very honest and we will tell the country these things. When we left government in late 2022, insurance cover ya polisi 5.3 billion. Tulikuwa tumepanga maneno mzuri. In 2 weeks or 3 weeks the tender they had been given to some insurance company. Mwende muangalie ni ya nani wakubwa. Sasa polisi wetu wanahangaika ukule nje eti outcover ya polisi ni 3500. Nani atatibiwa na 3500 outpatient?
Sasa polisi wanalia huko, walimu wanalia huko, huo ndio uongozi. Alafu sasa wanasema sisi hawa wa upinzani, sisi hatuna akili. Wale wako na akili ndio hiyo akili kubwa. Akili ile ni ya kupora pesa ya wananchi. Watu wako na akili nyingi wanaandika walimu kutoka ofisi moja, hiyo ndio akili. Wananchi wa kawaida hawa hawana nafasi sawa na wale wengine ya kupata hiyo kazi. Kwa sababu ya akili nyingi, unachukua pesa hiyo ya insurance ya walimu, mnapea makampuni zenu. Walimu wote 400,000 wanahangaika. Kwa sababu hao walimu na sisi hatuna akili. Nyinyi ndio mko na akili. Jamani wananchi, hiyo ndio akili kweli? Hapana. Sasa hao wangwana tunataka kuwaomba hivi. Tutakuwa na nafasi ya kuongea mambo mengine mengi. Lakini wananchi nawaomba, sisi zote Kenya tunateseka. Shida mlio nayo hapa Nyandarua ndio shida mtu wa Nyamira anasumbuka nayo. Ndio shida mtu wa Siaya anafikiria, ndio shida ya mtu wa Embu. Tafadhali tuungane. Hata mkiwa hapa Mlima Kenya, ni vizuri vile mnaongea. Huu ni wakati wa kuungana kama Wakenya. Tufikirie maneno ya Wakenya. Sisi, mimi vile Mheshimiwa Muturi amesema, mimi nataka kusema hivi, tuko tayari kutembea pamoja. Tuko tayari kushirikiana na hawa viongozi. Kwa sababu hakuna namna ingine, hakuna njia ingine tunaweza kusonga mbele kama taifa ama kama nchi, kama hatuungani sisi wote pamoja. Kwa sababu sasa mmeona labda Kenya hii sampuli ya watu ni wawili, Mheshimiwa Gachagua, wale wako na akili na wale hatuna akili. Wale wako na akili wanachukua vitu ya watu. Hapa Naivasha ukiona kuna watu pesa ambao walikuwa na shamba pale Ndabibu wanasumbuka, wale wako na akili wanachukua hiyo shamba. Kwa sababu pesa wale hawana akili na sisi hatuna akili. Wale wako na akili wakiona shamba kama hiyo wanaichukua. Wakienda huko kwingine, huko Narok na kule kwingine, wale wako na akili wakiona shamba kama hiyo hata kama ni ya serikali wanaichukua. Kwa hatuna akili, wale hatuna akili tunabaki tukihangaika namna hiyo. Tafadhali ninawaomba ndugu na dada, tuungane pamoja. Nimalizie hii ya mwisho. Uchaguzi umeanza na tutaanza mambo ya kampeni hapa. Tafadhali vijana, register to vote, chukueni kadi ya kura. Lakini wananchi ninawaomba, tumekuwa katika safari hii before. Watu wanapita hapa, kila mtu anaongea maneno tamu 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 hivi kama sukari, wengine wakibeba mabibilia, wengine wakiimbaimba hapa. Nyimbo ni sawa, lakini mufikirie hali ya nchi hii siku za usoni, tutakuwa namna gani? Sababu mimi najiuliza kila wakati, hawa wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3.5 ama miaka 4, ukiwaongeza miaka ingine 5, kweli kutakuwa na nchi inaitwa Kenya? Tutamalizika sisi wote. Na hata wakiuliza kila wakati eti wanataka waongezewe muda. Unajua ukipewa kazi unaomba uongezewe muda kufanya kitu fulani. Wao tunawaongezea muda kufanya nini? Yaani tunawaongezea muda watoto wetu waendelee kukaa nje ya shule. Tuwaongezee muda tuendelee kuteseka na SHA. Tuwaongezee muda waendelee kuchukua yale mashamba. Wale hatuna akili hatuwezi chukua, wale ambao wanachukua wale wako na akili. Tafadhali hiyo maneno ya kuambiwa tuongezee, waulize tuwaongezee muda kwa nini? Where do you want more time? Ufanye nini? Sababu sasa hakuna kitu unafanya saa hii, tukuongezee muda ufanye nini? Ili tuendelee kuteseka, tuendelee kusumbuka. Wananchi tukae pamoja. Sisi ni wamoja. Hapa Nyandarua kwanza, vile Mheshimiwa Justin amesema, hata mimi niko na marafiki wengi hapa, viongozi wengine huko wa Jubilee, sisi zote ni boma moja. Hata kuna kanisa hapa ya Seventh Day Adventist, nitakuja hapa hivi karibuni. Mheshimiwa Methu, siku hiyo twende na wewe SDA, nikupeleke SDA pia. Sababu umenileta leo kwa kanisa yako. Tutembeleane, tuwe pamoja, tuzidi kutengeneza urafiki, tujengane, tuhakikishe kwamba nchi yetu inakaa pamoja na tunafaulu tukiwa pamoja. Mungu na awabariki na asante kwa mapenzi yenu. Hakika nyinyi viongozi wenu hapa, wale ambao tumejuana na tumefanya kazi nao, niseme tu kweli, ni watu wa mapenzi, ni watu ambao wako na heshima, na mimi nina furaha na namshukuru Mungu kujiunga na nyinyi na kuwa na nyinyi hivi vile tulivyo leo. Mheshimiwa Gachagua, tutaendelea kutembea pamoja.
Ndugu yangu Justin Muturi, tutaendelea kutembea pamoja. My sisters hawa mko hapa, Mheshimiwa Sicily Kariuki, Mheshimiwa mjumbe wa hapa, tutatembea pamoja ili tukae pamoja, tuhakikishe kwamba nchi yetu tunaifikisha mbele hapo mahali tunaenda. Mungu na awabariki. Asante sana, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaonana tena hivi karibuni hapa tukitembeleana. Asante sana.
Asante sana Dr. Fred Matiang'i. Rĩtia ikinya ihinda. Rĩtia ikinya ihinda. Rĩtia ikinya ihinda. Nĩ mwĩharĩirie. Atumia mwĩkuo. Atumia mwĩkuo. Cia kahĩĩ nĩ cigana? Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano kũrĩkia. Tunakaribisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Thank you. Andũ a Njabini mũrĩega? Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara nĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twathĩnio nĩ gathongo mũkeyũmia, ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. Reverend Father Dennis na Wakristo, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa Njabini Parish, na tumefurahi sana Reverend Father kwa chakula za roho. Umetuambia mambo mazuri sana na tumeshukuru sana. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa parishioners hawa wa Njabini. Ndamuinamĩria nĩ ũrĩa mwakĩire father wanyu nyũmba njega. Ndakora father aikaraga ta minister, akomaga kũrĩa igũrũ. Tũtikiuma kuo kũnyua cai na matumbĩ, tũgwĩkagaraga kũu itĩ-inĩ kwa father. Mabatha maitũ makĩrwo manyũmba me na nĩ mwĩkĩte wega mũno andũ a Njabini, because our fathers must also be comfortable nigetha mahote kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ tiguo? Niĩ rĩrĩa ndarĩ mũjumbe ndebangĩte wega mũno Mathĩra, ndateithĩtie mabatha gwaka manyũmba mega nigetha rĩrĩa ndĩ itũra ngarĩaga kwa batha, tondũ kwa batha tũirio nĩ twega. Mabatha onao nĩ moĩ kwĩbanga. Nĩ ndakena nĩ kuona cukuru ũyũ, kuona parish ĩno ũrĩa mwakĩte, mũkaruta wĩra mwega wa Ngai. Parish ĩna riri mũthaka mũno na mwega mũno, na nĩ ndacokia ngatho na nĩ njũĩ nĩ thithino yanyu, kana tiguo? Mwĩhũrĩre irũhĩ. Ona ithuĩ no twakena atĩ nĩ twaruta kanyamũ kanini nĩgetha wĩra ũyũ andũ magĩtĩra, ona ithuĩ tũkagwetagwo. Kambura ĩyo yekĩrwo rĩngĩ ũkagũithio na niĩ ndigagĩkena. Ithuĩ mũtigakiugaga mũndũ wa Gachagua arĩ gũkũ na akĩruta kanyamũ nĩgetha bara yakwo. Akristiano nĩ twakena mũno nĩ riri ũrĩa wĩ gũkũ parish ĩno. I am very impressed. Nĩ thiĩte parish nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, no kwaria ũhoro wa ma ndiĩgĩte kuona parish ĩna riri ta ĩno ya Njabini. Father, niĩ nĩ wahutia mũno, niĩ ona ndona to kuonaga ngoro yakwa ũrĩa ĩciragia. Ũkĩhunjia wetia rwĩmbo wauga kũinwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maikare manyitane. Niĩ hau nĩho ndĩ, na niĩ nĩguo hunjagia kuma rũcinĩ nginya kĩ ona Methoru atuĩkĩte mũrutwo wakwa. Ũrũmwe na wendani wa nyũmba kĩ, tondũ gũtirĩ andũ matarĩ nyũmba yao, na nyũmba ĩno itũ tũngĩendana ma tũtikona thĩna. Thĩna ũrĩa wothe tuonete tuonetio nĩ Ruto nĩ ũndũ wa kũgayania nyũmba itũ, Na akoya ciana citũ agacihe mbeca igatuĩka njaguti ciake inyarirage nyũmba yao. Niĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo andũ a Njabini, andũ a Kĩnangobu, mwĩtĩkĩre ma tũtikagayũkanio nĩ mũndũ. Hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na wendani. Mũndũ nĩende mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina. Ndũkanoe kahiũ ũthece mũrũ wa nyũkwa mũgongo. Ndũkanaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru tondũ nĩahikio nĩ gĩtonga, no okorwo gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩrathomithia ciana ciaku. Andũ aitũ twendane. Nĩ mũkwendana? Nĩ mũkwendana? Gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte nĩkĩo ndĩrenda tuonanie wendo, wendo na wendani na ũnyitanĩri wa nyũmba itũ. Ũrũmwe wa nyũmba itũ tuonie andũ a Kenya nĩ twendaine, tondũ mũndũ ũyũ arageria gũtũgayũkania atũnine. Na batha nĩ wauga wega, mamwetĩkĩra tũgayũkanio nĩ mũndũ ũyũ nĩ atwathira. Angĩkorwo aninĩte biacara citũ, agathũkia gĩthomo, agathũkia biacara, rĩu aratũhũra nginya mbara ya mwĩrĩ kanitha-inĩ, na nĩ arenda kura. Ĩ angĩcoka atarenda kura, tũngĩka atĩa? Atĩ aratũhũra nginya mbara ya mwĩrĩ, aratũmanĩte kanitha kũrĩa Thaya, atimia na ciana na atongoria a rũrĩrĩ mahũrwo moragwo. Atĩ mũgacoka gũkũ kwanyu atĩ mwĩragwo tũikare na mũndũ ũroraga andũ atĩ nĩgetha muone bara. Bara ĩyo andũ moragwo ĩgathiĩrwo nũ? Ona kana kau nĩ kaigua ndĩraria ndeto njega. Katiguo ũka. Nĩguo andũ aitũ. Ũi thengio nĩ twana tũtũ twa rũrĩrĩ. Ndĩtuonaga ngaigua ta ngũrĩra nĩ wendo. Tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũtikũhu. Katiguo. Eha nyina wa kana gaka. We mũndũ wakwa hau mwana ndanyitagwo na njara yake. Kana gaka kagũrĩrwo iria na kagũrĩrwo iratũ. Gatiguo. Nĩ ũrenda kuga ũndũ? Sema kitu. Sema kitu. Sema kitu. Ona mtu yangu hapo. Ĩĩ tuga ndĩkagũrĩre nguo na iratũ. Ĩni. Njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ. Ke njuge atĩrĩrĩ. Ke ndĩmwarĩrie ũmũthĩ ndĩ gũkũ Njabini. Ndokire haha Mũtũnyora. Ngiuga ndarora nĩ ndĩrona nduma. Nĩ mwanjiguire? Ruto akĩnjugĩrĩria akiuga acindwe. Nĩ ndonete abangĩte kũnina nyũmba itũ. Andũ aitũ othe borithi ma OCPD, ma OCS nĩ mabutirwo. KRA nĩ mabutirwo. Andũ aitũ arĩa marutĩte wĩra gwa thirikari akiuga matikarĩhwo indo ciao nĩ ngengere irahũrĩrwo. Rĩu agĩcoka akĩũraga ciana citũ cia Gen Z. Rĩu aroka makanitha-inĩ ma Mũgĩkũyũ, kanitha wa PCA, wa ED, wa ACK, kuga andũ aitũ mahũrwo. Rĩu niĩ rĩrĩa anyingatire, rĩrĩa ndamũgiririe anine nyũmba itũ, akĩona no anyingatire, agĩcaria mbunge wanyu arĩ ho, makĩheo mbeca maingate Rigathi wa Gachagua nĩguo anine rũrĩrĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ inyuĩ mwamũtũmĩte? Nĩ inyuĩ mwamũtũmĩte? Mũjumbe wanyu aheirwo milioni 10, mena maitũ wa kaunti mũndũ milioni 10. Nĩo mabatie mbeca gũkĩra wa Mũhĩa? Nĩ mabatie mbeca gũkĩra Methu? Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu, Ngai amũrathime na anyitĩrĩrwo na mahoya. Na mwanake ũyũ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Na rĩrĩa ndarĩ rũraya nĩwe ndatigĩire rũrĩrĩ, anyitĩrĩre nyũmba itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto. Mũtumia ũyũ ngatha itũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa aheirwo ciringi milioni 10 nĩ Ruto aingate Rigathi wa Gachagua akiuga ndakwenda. Methu arega milioni 10 akĩongererwo akĩheo 20 akiuga ndakwenda, ndakwendia rũrĩrĩ. Methu Ngai mwena wa Mũhĩa nĩ akamũrĩha. Na nyũmba ĩno itũ ĩgũtũra ĩmwendete na ĩmũhe ũthamaki. Kana nĩkuo? Methu akindĩrwo kana ndagakindĩrwo? Nĩ agũkindĩrwo biũ? Ĩ wa Mũhĩa. Na njokerie ma MCA ma Nyandarua ngatho. Harĩ mwe MCA 25 erĩ tu nĩo mendetie rũrĩrĩ. Ma MCA 23 marũgamĩte na rũrĩrĩ.
Na tuona MCA ũrũgamĩte na rũrĩrĩ ũrenda kwambarario aume primary athiĩ secondary, nĩ mũkũmũhaicia ngathĩ? Nĩ mũgwĩka ũguo? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩ andũ a Kinangobu, tondũ ma mũngĩgoka mũhenio mũhererwo mbeca cia Ruto, mũcokie mũmbunge ũcio wendirie rũrĩrĩ, mathĩna maya twĩ namo ta rũrĩrĩ, mũndũ ũmwe ũtũmĩte tũgĩe na mathĩna macio aumĩte gũkũ Kinangobu, mũngĩkaheo 200 ma nĩ mũkamũcokia? Nĩ andũ aigana marauga nĩ akainũka? Nĩ akainũka rũcinĩ na maitũ wa kaunti nĩ akunyanĩria kĩ arũrĩrĩ. Niĩ ndĩrenda mũndeithie, ndĩrenda kũmũhoya mwanake ũyũ wĩtagwo Methu, thiĩ nake ndĩmũkũrie atuĩke mũthamaki. Nĩ mũkũhe rũtha? Nĩ mũkũnengera mwanake ũyũ? Mwamwona rĩrĩa ndĩ nake mũtikamũrie athire kũ. E wĩra wa rũrĩrĩ na wa bũrũri, na nĩ mwanake ndĩrarera, ndĩmũrere kana ndikamũrere? Tondũ mathĩna marĩa tuonete nĩ tondũ nĩ twaregire kũrera atongoria. Uhuru wa Kenyatta agĩũka kũinũka tũtiarĩ na mũndũ wa kũnengera ũthamaki. Ruto agĩũka agĩtũhenia. Korwo nĩ twarĩ na atongoria twaharĩirie tũtingĩrĩ na thĩna ũcio. Na koguo niĩ mũnjĩtĩkĩrie mũhe rũtha ndere ciana cia rũrĩrĩ anake na airĩtu nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩ mwahe rũtha ngũrie anake na airĩtu? Nawe Wanjikũ wa Mũhĩa wona ndathiĩ na Methu, nawe nĩwe ndatiga gũkũ Nyandarua kaunti ĩno yothe, ũnyitĩrĩre ũhakikishe Kasongo ndagoke kũhenia andũ aitũ. Kana tiguo? Nĩguo andũ aitũ. Dr. Fred Matiang'i, sisi hatuna shida, hata na Jubilee, hata chama gani, hatuna shida yoyote, lakini shida tuko nayo kama jamii, tulidanganywa na Ruto tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tufanye nini, tukapata shida mingi sana. Ndio wazee wa mama mabishopu wakakuja wa Munyoro wakaniambia tengeneza gari yetu, ndio tukienda harusi na mtu mwingine siku ingine tukuwe na gari kati kwa twarikanire. Kwa hivyo ndio sisi tuko na gari na tutafanya harusi na mtu yeyote ambaye tutaelewana. Wewe tukielewana, Kalonzo tukielewana, kila mtu tukielewana, lakini hiyo harusi tutakuja na gari kati kwa twarikanire. Tuonire thina nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake yuraga ĩkĩaga, gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ ũhiki na ngari yake, kwa sababu tunasema ukiumwa na nyoka nyeusi, hata ukiona nyungu nyeusi unafanya nini? Unatoroka. So we are willing to work with everybody, lakini lazima sisi kama jamii tujipange vizuri, tusikuje kupata hasara huko mbele vile Ruto ametufanya. Tumeogopa sana. We must be careful as a region. We cannot just go into anything without being well prepared, kwa sababu tumeona gutiri wĩriraga agĩthiĩ atagĩka atĩa, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Hapo ndio hatuwezi rudia hiyo makosa. We must be very organized as a people as we negotiate and form government with our friends and cousins. We must be very, very careful on how to make sure this community will never be shortchanged by anybody in the history and the future of this country. And we have known where we held. Pahali tulifanya makosa ni kwenda kwa William Ruto na chama yake ya UDA. Hapo ndio alituchengea 9-0. We will never repeat that mistake. Kati kwa andũ aitũ nĩ tũgacokera mahĩtia macio? Ya mwisho ndio tuende kwa mkutano. Mimi niseme mambo ya pombe haramu nilikuwa nimemaliza hapa Kinangop. Ni makatima imerudi haijarudi? Pombe imerudi kuua watoto wetu. Na ndio jana nilikuwa Udhoni Gatundu nikaomba jamii yetu ndio tuweze kujua kupanga hii jamii isikwishe. Mkubali mtuongeze watoto. Ndiroria ciana cia rũrĩrĩ nĩmũkũhe ciana? Mimi naomba watoto kwa sababu hii jamii itaisha. Rĩu nĩ tũkũmenya tũgwĩka nĩ agũtũteithia. Tondũ rĩu rĩ, rĩu nyũmba ĩno nĩ gũthira ĩreka atĩa? Rĩu rĩ, ciana citũ itũraga mĩtaro.
Rĩu nyũmba ĩno twarega kũgĩa ciana rĩ, tũgũthiĩ nakũ? Ciana, ciana, ciana nĩ kĩrathimo. Na mimi nimwambie nyinyi msiogope kupata watoto. Mkitupatia kazi, mimi nikuwe rais wa Kenya, kitu ya kwanza ni kurudisha Linda Mama, ndio wakina mama waende kusaidika bila malipo. Kazi ya pili mimi nitafanya ni kurudisha masomo ya bure tulipewa na Mwai Kibaki, free primary education. Kazi ya tatu ni free secondary education. Nikifanya hivyo mtanipatia watoto? Mtanipatia watoto? Mimi naomba watoto 6 kwa kila boma. Nĩmũgwĩtĩkĩra? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Tafadhali mimi naomba watoto 6 kwa kila familia. Tusiishe. Na Father, mimi I want to agree na the teachings of the Catholic Church. Sisi tulikuwa tunapinga nyinyi, lakini tulikuwa hatuerevuki. Mlisema mambo ya family planning hamtaki katika kanisa ya Catholic. Sisi hatukusikiza nyinyi, sasa tukapotea. Sasa ona jamii yetu inaendelea kuisha. Pombe imetumaliza. Na Ruto amerudisha pombe hapa, ndio watoto wa boma hii waikwisha. Na ni amenyaga biũ biũ ndani na njohi nyũmba itũ nĩ gũtherema. Agĩcokia njohi gũkũ nĩgetha nyũmba itũ ĩke atĩa? Ngĩrĩkia niĩ njuge atĩrĩrĩ, pale Russia huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaloko, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000 akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000, wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari, wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku, wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia, tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani, wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Kati huo ati anasema vile Dr. Matiang'i amesema ati sisi ni wajinga, ati hatuna akili. To some extent tunaelewa ni kwa nini anasema hivyo, kwa sababu sisi tulijua aliua watoto Kiambaa kwa kanisa na akina mama, si ndio? Tulijua, hakujua? Si tulijua? Lakini akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini, ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ati wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda, tukakubali, ndio anasema hatuna nini? Akili. Juzi amekuja kusema ati tunaenda Singapore, ati tukiamini anaona hatuna akili. William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili, na utajua sisi tuko na akili tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kura ikihesabiwa, ndio utajua sisi tuko na akili. Utajua sisi tuko na akili. Na mimi nikipitisha, sitaki kupitisha hapo, ndimwire andu aitu, ndamuthaitha tunyitane niguo, ndamuthaitha andu aitu tuteithanie kuingata kunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ tũgũteithania? Wangapi tunasema tufukuze wasaliti ya jamii? Haya, asante. Wengine wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema tujipange vizuri na chama chetu cha DCP? Niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Haya, sawa vijana, mimi najua. Na pia tunachaka tutoe nafasi hii tukiwa Nyandarua turute rambirambi nĩ ũndũ wa general itũ gwĩtwo Kĩambati wa Mau Mau. Athuri acio marũire wĩyathi marakuire matarĩ kĩndũ, nĩ wa kũrĩa Karau, na nĩ arahurũkire, tuge pole. Na nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ a Nyandarua na Mau Mau na ciana cia Mau Mau, na tuge tũkĩririkana General Kĩambati, ona Ruto ndangĩtũhota.
Mũthũngũ arĩ gũkũ arĩ na ndege, arĩ na bomu na nguruneti na mĩcinga. Mũgĩkũyũ arĩ na kabanga na wĩtĩkio wake na no ainũkire. Ona Ruto ena mĩcinga na bomu no akũinũka. Katiguo andũ aitũ? Katiguo andũ aitũ? Na niseme ya mwisho nikimalizia, tulikuwa pale Othaya tukapigwa na Ruto ametumana na Murkomen, na Ruto amekataa hao askari kushtakiwa kwa sababu ni watu wake, na tumemwambia tutarudi kwa Inspector General tariki 16, na tunasema hiyo askari wasiposhtakiwa, sisi tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ndio Wakristo wote Kenya na watu wetu wote Kenya tuambie William Ruto, hata kama tulikusamehea kwa kuua watoto na wamama Kiambaa, hata tukubalia wewe kuumiza wamama na watoto kanisani. Nĩguo andũ aitũ. Koguo niĩ ngwenda ndĩkĩrie hau njuge nĩ thengio mũno tondũ twĩna mũcemanio harĩa, Njabini nĩho tũgũthiĩ kwaria. Tuge nĩ twakena mũno Father, nĩ twakena mũno atumia a Shwa, nĩ twakena mũno CMA, nĩ twakena mũno andũ a kanitha ũyũ Catholic. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Mũgoka rĩ? Mũkarehwo nũ? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much, asanteni.